Mambo vipi Dar es Salaam, mambo vipi Morogoro, Dodoma? Mimi naitwa Modizo, moja kwa moja kutoka mji mkuu wa kiserikali ndani ya nchi ya Tanzania. Nazungumzia Dodoma, kilomita 457 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, na tumeweza kuzikata hizo kuja katika mji mkuu wa kiserikali hapa Dodoma, wilaya ya Dodoma mjini, maeneo ya Uzunguni. Kilichotuleta hapa ni habari bwana, kwa mzee wetu Daud ambaye ana mjukuu anaitwa Lucy. Nini ambacho amekifanya na kuwezesha Instagram package kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, hata mimi sielewi, lakini baki hapo hapo. Tumefika sasa maeneo haya ya mtaa wa Uzunguni hapa Dodoma mjini bwana. Twenzetu kwa mzee Daudi kuhakikisha tunakutana na Lucy tuweze kuzungumza na kutuelewa kile ambacho kimefanya tufunge safari kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka Dodoma, kilomita 457 kutoka pale Bunju Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma mjini maeneo ya Uzunguni. Mimi sina taarifa sahihi ambazo nini kinaendelea Dar es Salaam, lakini kinachoendelea Dodoma ni watu kuchapa kazi tu saa hii. Watu wanapiga kazi tu, serikali inafanya miradi kibao ndani ya jiji la Dodoma. Endelea kuitazama CMB Bright TV. Bana mtazamaji ambaye unaitazama CMB Bright TV, toka mwanzo pale kwenye kufungua show yetu ya Instagram package nilikwambia kwamba leo tuko Dodoma, kilomita zaidi ya 457 kutoka Dar es Salaam, na kilichotuleta hapa ni story au zile taarifa ambazo tunazo zimesababisha tuweze kufika hapa nyumbani kwa mzee Daudi ambaye ni kwa babu yake Lucy, ambaye sisi tuna mazungumzo naye kuhusiana na habari, vitu vingi ambavyo tutavifahamu humo. Kwa nini tumefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma? Tuko hapa kwa mzee Daudi. Nini kina happen? Acha tukutane na Lucy. Oh, Lucy.
Karibuni.
Mambo.
Safi, karibu.
Safi, habari za Dodoma?
Salama, karibuni.
Vipi, wazima wote?
Wako wazima.
Ugeni wako bwana.
Karibuni.
Nashukuru sana.
Karibuni sana.
Basi sawa, tumeshakaribia. Sisi tunaweza tukakaa tukazungumza kidogo.
Ya, inawezekana.
Sasa hapa panafaa.
Panafaa. Nani wapi viti?
Bwana, karibu sana, karibu kwa mara nyingine tena we mtazamaji wa CMB Bright TV. Toka mwanzo pale nilikuambia kwamba tulifunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka mji mkuu wa kiserikali Dodoma, Tanzania. Kilomita zaidi ya 457 tumezikata hivyo kuja kupiga story na dada yetu bwana ambaye anafahamika kama Lucy Daud, Lucy mjukuu wa mzee Daudi kutoka hapa Dodoma Uzunguni kabisa, wilaya ya Dodoma mjini. Na bahati nzuri bwana tumemkuta, tumeona sio mbaya. Kilichosababisha tufunge safari utakifahamu hapa kwenye Instagram package. Mimi naitwa Modizo kwa mara nyingine tena. Dadangu Lucy, kwanza habari za Dodoma?
Nzuri.
Habari za hapa nyumbani, familia ikoje?
Mungu ni mwema.
Kabisa.
Yes.
Mimi niseme ongeleni kwanza kwa ukarimu ambao mnao. Mmetukaribisha vizuri, tumeenjoy baada ya kupata breakfast, vitu kama hivyo. Mimi nilikuwa sifahamu kama Dodoma bwana kuna udambudamu na nini, so shukrani pia kwa chai nzuri kabisa.
Asante.
Bwana, kilichotuleta hapa ni taarifa ambazo tunazo kutoka kwenye maktaba ya kwetu ya CMB Bright TV. Wewe ni moja ya msanii ambaye ulialikwa bwana kupitia nyimbo za Injili kwenye tamasha kubwa ambalo lilikuwa linakwenda kwa jina la Njoo kwa Yesu kule jijini Dar es Salaam, na uliweza kufika.
Ndio.
Na moja ya media ambayo ilikuwa pale ni watu wa CMB Bright TV. Tulitarajia makubwa kutoka kwako, lakini cha ajabu tukaona baada ya muda wako wa kupanda jukwani ulivyofika, tukaona umesimama tu, hakuna ambacho kiliendelea. Watanzania wakatutuma sasa tuje kwenye hii taarifa tuiweke sawa kupitia Instagram package, mashabiki wako waelewe nini kilikukuta, nini kilitokea mpaka Lucy akashindwa kuimba pale kwenye tamasha ambalo lilifanyika jijini Dar es Salaam.
Ni kitu ambacho of course sikukielewa kwa sababu ilitokea ni tit for tat tu ambapo uko kwenye stage lakini huwezi kuimba wala yani kufanya chochote, ni situation tu ambayo ilitokea pale ghafla. Kwa hiyo mimi mwenyewe sikuielewa.
Na mpaka leo sasa hujajiuliza kwa nini ilitokea vile.
Mimi ninachofikiria ni ataki tu za ibilisi basi.
Raia walienda mbali kidogo, akasema labda Lucy hakuwahi kuimba au kuperform kwenye idadi ya watu wengi wa namna hii, ndio maana alishikwa na kitete na kutokuweza kuimba.
Hapana, sio kweli, kwa sababu mbona ninasimama kwenye majukwaa mengi sana na kwenye mastage mengi sana wenye watu, mikutano na perform vizuri. Nilitokea tu kwa situation ile pale kwenye tamasha lile tu basi, lakini matamasha mengine na perform tu vizuri.
Hii huenda ikatupa nafasi ya kuuliza maswali. Huenda wakati unatoka Dodoma sasa kwenda Dar es Salaam hukujiandaa vizuri, labda hukutarajia kukuta nyomi ya watu wale ambao wanamtumikia Mungu.
Hapana, nilikuwa tu nimejipanga vizuri kila kitu.
Taarifa zilienda mbali kidogo juu ya hii taarifa ambayo inakuhusisha wewe kushindwa kuperform kwenye jukwaa kwenye ile tamasha la Njoo kwa Yesu. Lakini baadaye ya kushindwa ulipelekwa hospitali. Je, kuna taarifa zozote madaktari walikuambia unasumbuliwa na nini?
Hapana, niliamka tu nikakuta watumishi wa Mungu hapo wananifanyia maombi basi. Kwa hiyo sikuelewa kilichokuwa kinaendelea kingine.
Kwa hili tukio ambalo limekukuta, lilikukwamisha kuendelea na kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji au ndo lilikupa nguvu zaidi kuhakikisha unaendelea kupambana?
Limenipa nguvu zaidi za kuendelea kupambana. Siwezi kukata tamaa juu ya hilo.
Watu wengi walikuwa wanafuatilia kupitia vituo mbalimbali vya TV walivyokuwa wanarusha tukio lile la kongamano la Njoo kwa Yesu kule Dar es Salaam. Ulivyorudi Dodoma, mazungumzo yalikuwaje?
Ni rafiki wa karibu, jamaa walinifuata wakaniuliza how come sijasimama kuimba, imekuwaje? Ni situation tu ambayo ilinikuta, kwa hiyo sikuweza kupingana nayo kwa kipindi kile, lakini kitu ambacho na promise kwa bado tunaendelea na matamasha mengi na wataona nikisimama stejini.
Na familia ilikuwa vipi kuhakikisha kwamba Lucy huenda tukio hili likamtoa kwenye mstari? Nafasi yao walipray part gani kuhakikisha sasa unakuwa strong?
Wazazi wangu mimi ni wako vizuri, ni watumishi wa Mungu, na katika watu ambao of course wananitia moyo ni wao, kwa sababu wananiombea kila siku. Kwa hiyo juu ya hii kitu ambayo kimetokea, wao wamekuwa na mimi mstari wa mbele kunielekeza, kunifundisha, kuniombea. Kwa ni watu ambao wako strong sana.
Kuna utofauti wa maisha Lucy akiwa Dodoma na Lucy akiwa nje ya mkoa wa Dodoma, Lucy akiwa nje ya jiji la Dodoma, akiwa Morogoro, Dar es Salaam, Tanga. Kuna utofauti wa maisha labda.
Utofauti ni upo, nikiwepo kama hapa Dodoma nakuwa kama mwana Dodoma, nikienda Dar es Salaam nakuwa kama mwana Dar es Salaam.
Tunataka kufahamu sasa kupitia Instagram package mazingira yako, yani unaishi vipi na majirani zako? Sababu tumeuliza kiukweli, tumepata sifa nzuri sana tulipofika pale kwamba jamani, sisi ni watu wa habari kutoka CMB Bright TV, tumekuja tunauliza kwa mzee Daud tukaletwa hapa, lakini sifa tulizopata kwamba kana hapa ni familia ya kichungaji zaidi.
Ni kweli ni familia ya kitumishi zaidi, na kama unavyojua ukiwa katika familia za kitumishi kwanza huwezi kufanya vitu ambavyo viko nje na mifumo. Kwa hiyo unalelewa katika maadili ya kichungaji. Kama kubadilika, uje kubadilika wewe mwenyewe mbeleni. Lakini kanuni zote za kimungu unalelewa katika maadili hususan ya kimungu zaidi. Kwa hiyo kama kubadilika uje kubadilika tu wenyewe na ukiwa nje ya hapa, lakini sio ndani ya hapa.
Sawa, wengi wanataka kufahamu sasa nje ya maisha yako ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, ni nini kingine ambacho unajishughulisha nacho?
Mimi napenda kudesign mavazi.
Fashion wanasema.
Yes.
Hata hii design yao umechukua dukani?
Hii nimechukua tu dukani.
Okay, na una mpango kukuza hichi ambacho swala lako la kudesign,
Yes, na mpango nikuze kabisa, niandae sehemu ambayo special nitakuwa nafanya hiyo fashion kwa ajili iwe maharusi, iwe watu mnaenda kwenye event, iwe kwaya, yani kuvalisha watu tofauti tofauti.
na umechungulia Dodoma kupitia nafasi ambayo unataka kuifanya.
Yes, nimeichungulia Dodoma.
Tumeona mko mbali kutoka hapa na Ikulu ya Tanzania pale. Labda kuwa karibu na Ikulu ya Tanzania kuna manufaa yoyote nyinyi kama watu wa uzunguni hapa Dodoma? Labda kuna ile serikali na nini, nataka kuelewa tu, labda kukiandaliwa shughuli pale Ikulu, labda kuna mialiko kama majirani wa maeneo haya.
Kwa sababu tuko mbali, unakuta kupata mialiko mpaka uwe na mtu ambaye uwe labda rafiki yako ndio ambaye anaweza akakusaidia labda akakupa mwaliko, lakini vingine kwa umbali ule na umbali wa kwetu sisi sio rahisi mtu tu kutoka hapo na kukupa taarifa hapo.
Okay, hii imekuza pia biashara. Una target yoyote ukiachana na fashion kuja kufanya biashara
Yes, nayo.
kama
Napenda ufugaji.
kuku au?
Yeah.
Sawa. Sisi kutoka Instagram package ya CMB Bright TV tumezikata kilomita 457. Yote hii ni kwa sababu ya kuja kufuatilia kile ambacho kilitokea kule Dar es Salaam, na tukupongeze kwa kuendelea kwa imara zaidi. Na baada ya pale sasa tumerudi kule tena kwenye engo. Kuna kazi yoyote ulikuja uliachia hapa katikati?
Ndiyo, kuna kazi nimeachia.
Inaitwaje na raia wanaipataje?
Kazi inaitwa Yesu Unaweza. Raia ukiingia Instagram unaona clip, ukiingia TikTok ipo, ukiingia Facebook, YouTube, Boomplay, zote unakuta.
Wanaandikaje?
Andika tu Lucy Daudi, nyimbo Yesu Unaweza.
Kwa utulivu wa maeneo haya ya uzunguni kutoka hapa Dodoma, huenda unafanya mazoezi vizuri zaidi ukiachana na yale ambayo unayafanya kanisani, sababu kumetulia zaidi.
Ya, ni mtaa ambao umetulia sana, kwa hiyo kufanya mazoezi ni rahisi pia. Inanirahisishia.
Hivi ni kitu gani ambacho kimekuwa changamoto sana kwa Lucy juu ya wazazi wake? Yaani wazazi wanapigia sana kelele hicho kitu.
Wazazi wangu kitu ambacho wanakipiga sana kelele wanatamani ni ishi katika maisha ya wokovu in deep. Yaani hicho ndio kitu ambacho wananiomba na wananisihi usiku na mchana. Wakikaa na Lucy wanamwambia Lucy, ishi maisha ya utakatifu, ufikie malengo yako, soma Biblia maana ndicho chakula. Yaani hivyo of course wananifunza vitu vingi sana juu ya maisha ya wokovu.
Mtoto wa kike rafiki yake ni mama yake. Yaani kitanzania na kidunia iko hivyo. Mamako anakuambia nini juu ya mahusiano?
Asilimia kubwa mamangu ananiambiaga muombe Mungu akupe mtu sahihi. Kwa sababu ukipata mtu sahihi maana yake maisha yako na kila kitu chako kitaenda vizuri. Lakini ukipata mwanaume sio sahihi, hata kama ni hao mwanaume ana pesa, ana magari, ana nini, hutoishi maisha ya furaha. Kikubwa katika maisha ni furaha, sio pesa. Furaha, amani, uaminifu. Hivyo vitu mamangu ananiambia kila siku, anakuambia ni bora uolewe na maskini lakini ni mwanaume ambaye mnaishi kwa amani na furaha muda wote. Lakini sio uishi maisha ya pesa, unaendesha magari, unakaa pazuri, lakini ni maisha ya kulia. Hicho kitu mamangu kila siku ananiambia.
Sawa, kwenye upande wa siasa unafuatilia siasa za serikali yetu,
Kusema kweli siasa mimi sio mpenzi sana mambo ya siasa.
lakini unafahamu yanayoendelea sasa.
Ya, naweza nikapita tu mtandaoni naona, lakini sifuatiliagi.
Tuachane na masuala ya siasa.
Yes.
Kupitia wewe sasa, Lucy, mjukuu wa Mzee Daud, tunaamini waimbaji ni watu ambao wanasupport sana jamii. Umelenga kufanya nini ambacho sasa hichi kitahusisha Lucy na jamii?
Mimi binafsi kama mimi na kitu ambacho nimekiplani na plani ya kuhusika na watoto yatima. Kuwapelekea vitu wale watoto wasiojiweza, iwe chakula, iwe mavazi, hata kwenda kuwaona pia. Na ukiondoa hao kuhusu mahospitalini, kuna watu wanaishi katika mazingira ya shida. Kwa natamani siku moja nitoke, ninunue mavazi, mahitaji yote niwapelekee wale watoto na wajisi na wao kuwa wana wazazi.
Mwenyezi Mungu akubariki katika hili.
Amina.
Mi bado nitaendelea kuuliza vitu vingi kupitia Instagram package. Dhumuni langu ni kutaka tu kuondoka na kile ambacho kimesababisha niweze kuja Dodoma. Ulikuwa kwenye group la WhatsApp la wasanii wote ambao mlialikwa pale Dar es Salaam. Baada ya ile, nini kiliendelea mule ndani sasa ulivyopata kwamba sasa hivi nimerudi kwenye ile yangu ya kawaida? Story gani zilikuwa zinaendelea mule kwenye group kuhusu wewe?
Stories zilikuwa zinaendelea kuhusu mimi, kwa nini sija perform pale kwenye stage.
Kwa wengi walikuwa wanakuonea huruma.
Wengi walikuwa wananionea huruma, kuna watakao kuonea huruma na kuna watakao kucheka. Pia wote wapo.
Na moja labda ya comment au text za watu mule ndani, kuna text yoyote imehusisha imani za kishirikina juu ya tukio lako mule kwenye group sasa?
Of course ipo, kuna wengine wanakuuliza vipi, kuna kitu kilitumwa, ikatokea hiyo issue au nini. Maswali mengi yanakuja linapotokea tukio, manake maswali tofauti tofauti, jiandae kuyapokea.
Wape sifa tatu za mtu ambaye unahitaji aje kuwa mumeo, kwa sababu mume bora anatengenezwa pia na mke bora. Sasa kabla amjaje kutengenezana mkiwa ndani, huku nje, vigezo gani vitatu tu unavyovitazama kwamba huyu sasa anapaswa kuwa baba wa wanangu?
Kwanza kabisa kitu ambacho natamani mwanaume atakaye kuja kunioa awe nacho, cha kwanza anatakiwa awe mtu mwenye hofu ya Mungu, ambaye anamwabudu Mungu na ana hofu ya Mungu, kwa sababu akiwa na hofu ya Mungu kuna baadhi ya vitu hawezi kuvifanya, kwa sababu anajua mimi ninamtumikia Mungu, hichi kitu hakipendezwi mimi nikifanye kwa mke wangu, hata katika jamii.
Lakini ukiondoa hiyo cha kwanza, cha pili mimi napenda mtu ambaye ni mkweli.
Sawa.
Mwanaume mwenye kona kona mimi hatuwezani. Yaani nishakujua, yani na nitakujua mapema sana. Kwa hiyo natamani niwe na mwanaume ambaye ni muwazi, ni mkweli, sio mwanaume ambaye anaficha ficha vitu. Hakwambii vitu hivyo. Napenda hiyo, lakini cha tatu napenda mwanaume ambaye ni niseme nitumie lugha gani kumuongelea. Yaani ni ambaye ni mwaminifu. Nataka mwanaume yule ambaye ni mwaminifu.
Ushatokea umealikwa kwenye ndoa ya rafiki yako ile, alafu akili yako ikama ukavaa lile tukio kwamba ndo mimi saizi navishwa pete, nafanya hivi, mchungaji anatuombea nini, yani ukalivaa lile tukio japo harusi ilikuwa sio yako.
Yeah, inatokea kwa sababu mimi pia ni mwanamke na ninatamani one day nivae shela, niwe mke wa mume mmoja.
Hivi unafikiri ukiachana na mtu wako akaenda kumapproach rafiki yako, amekukomoa au ni haki yake?
Of course hajanikomoa. Ukienda kumapproach mtu mwingine, kwa upande wangu mimi huja, yaani naweza nikamwambia tu hajanikomoa.
Ambaye sasa ni rafiki yako yani.
Yaani ni rafiki yangu, hata muapproach nani ambaye hata ndugu yangu hujanikomoa. Kwa sababu mimi naamini kwamba mtu ambaye amepangwa na Mungu kuja kwenye maisha ya harusi hawezi kufanya vitu kama hivyo. Na hawezi kuondoka. Yaani atabaki kuwa ni wa kwangu tu. Lakini mtu ambaye sio wa kwangu ana uwezo kufanya kitu chochote, lakini mwanaume ambaye ananipenda kweli Lucy, kuna vitu hawezi kuvifanya. Lazima kwanza hawe na hofu na mimi, yani aniheshimu. Mojawapo ya heshima ni yule mtu kuto kutapatapa, leo yuko na huyu, kesho yuko na yule, mtu ndogo yuko na yule. Kwa hiyo naamini kwamba mtu kama ni wa kwangu lazima abaki kwangu. Tuwezi kufanya vitu vya ovyo kama hivyo, na wakati ana hofu ya Mungu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Sasa hivi nikishika simu yako ya mkononi nikiingia upande wa message, ni message gani unasema sija kaona huyu, ni kwenye upande wa message, chat za kawaida.
Sipendi chati za ovyo.
Nimekuomba sasa simu alafu nataka kuingia message. Unafikiri hofu yako itakuwa wapi? Ni message gani nitazisoma alafu nasema mtumishi mbona kama hivi tena?
WhatsApp.
Ndo kuna message za ovyo kidogo.
WhatsApp hatuwezi kuchati ovyo bwana. Ya, hatuwezi, lakini nakuwa na vitu vingi sana ambavyo sio haki kila mtu ajue planning za harusi. Kwa sababu adui huwezi kumjua. Umeona, adui anaweza akawa jirani yako, hata unaweza ukawa adui yangu bila kujua.
Sawa.
Kwa hiyo sio kila kitu niweke public watu waone. Kwa hata message zangu WhatsApp, siruhusu mtu kushika simu yangu WhatsApp.
Kupitia WhatsApp ushai kujuta labda kutuma kitu ambacho baadaye ukajutia kwamba kaniomba sawa, lakini why nimetuma haraka haraka hivi?
Kwenye kutuma hapo ni mtihani, sitakagi kabisa.
Unakutana na hizo vitu hiyo.
Yes, nakutana navyo, lakini siwezi kukubaliana na hali kama hizo.
Okay, tatizo hili.
Ya, hilo ni tatizo.
Una mdogo wako wa kike ambaye anakufuata wewe?
Niko wa kike mmoja tu, waliosalia wote wanaume.
Kweli. Wote ni wajukuu wa Mzee Daud.
Wote kaka, nina kaka na wa kike niko mmoja.
Ishatokea brother akakuchapa makofi kakukuta barabarani huko na boy ambaye haeleweki.
No, bro wangu hajawahi kufanya kitu kama hicho.
Lakini huwa wanakukolomea sometimes.
Yes, bro, kitu ambacho ananikomea ni hapendi niumie. Kwa hiyo hata kama ukiwa kwenye relation, familia yangu haipendi mimi nisikie maumivu, kwa sababu mimi ninavyosikia maumivu, yani sometimes nawahurumia wao, kwa sababu hawapendi kama mtoto wa kike nikae katika situation kama zile.
Kivipi? Katika mazingira yako hapa Dodoma na familia yako hii, ushakurudi home yani ukaona umevurugwa huko ulikotoka, alafu ukaona familia nzima kama inakuchanganya hivi?
Yes, natokea.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Unaweza ukakuta tu umetoka tu na situation yako ya hapa na pale unakutana nayo. Kwa hiyo ukirudi na hapo familia labda wanakuambia fanya kitu hiki kwa wakati huu, alafu na wewe unaona kabisa hauko tayari.
Mwaka huu 2023 tukiwa tunaelekea mwisho wa mwaka kabisa huko, bado miezi kadhaa tu. Hapa katikati huenda likaandaliwa tamasha lingine. Una mpango ukipata oda ya kuelekea au ndo unahofia kwamba yatatokea yalotokeaga?
Siwezi kukata tamaa. Kwa hiyo hata kama itokee kesho nitasimama na nitaperform kabisa.
Hakika. Lolote sasa ambalo unawaambia wana Dodoma, wenetu kutoka Dar es Salaam kule, kutoka Mtwara, Mbeya, Morogoro.
Kitu ambacho napenda kuambia kwa kwanza kabisa nawapenda sana, lakini kitu cha pili, tembelea YouTube, Lucy Daudi, Instagram Lucy Daudi, Facebook Lucy Daudi, TikTok Lucy Daudi. Na yani ni mitandao yote ya kijamii tembelea. Utakutana na kazi kule na Mungu atasema nayo kupitia zile kazi.
Kiwanja moja hapo Dodoma ambacho unapenda kutembelea tembelea ma weekend na nini, kwenda kutulia kidogo, ku fresh mind, maeneo gani hapa Dodoma? Tutaka si baadaye twenzetu huko bwana, tukashinde na wanangu kule.
Napenda kuingia Dodoma Hotel. Lakini pia mimi sio mtu wa kutoka sana kufanya starehe kwa sababu niko busy sana na huduma.
Lakini kufanya starehe, labda kutembea, kula, hizo dhambi.
Yeah, hiyo inatokea, ni sehemu ziko nyingi sana. Umeona, kwa hiyo kuna Loyo, naingia Loyo, nafanya mambo yangu.
Ukiachana na jiji la Dodoma, una mpango wa kuishi mkoa gani mwingine au jiji gani lingine?
Sehemu ambayo napenda kuishi of course tatu tu, na moja wapo lazima nitaishi. Napenda kuishi Arusha.
Hali ya hewa safi kule.
Ya, Arusha naipenda sana. Arusha, Dar es Salaam na Mwanza basi.
Hivi mikoa vingine vingine huwa tunaviruka sana hivi. Kuna Morogoro, Shinyanga, Iringa, hujawaza labda kwenda kukaa Iringa, Mbeya?
Kusema kweli sijawaza. Mimi nakaa sehemu ambazo naona pia hata kazi yangu itapata nani nyingi. Wafuasi wengi.
Okay.
Ya, kwa sababu mji kama Arusha ni mji ambao wanaingia watu wengi tofauti tofauti.
Bila shaka sasa utakuwa umeelewa kile ambacho kilisababisha dada yetu Ruth mjukuu wa Mzee Daudi kutoka hapa Uzunguni Dodoma, Tanzania, kilichomfanya ashindwe kuimba kwenye lile kongamano la Njoo kwa Yesu kule jijini Dar es Salaam, kongamano ambalo liliwakutanisha wasanii wengi, Mwasa Maipaja, Christina Shusho, Rose Muhando, sijui akina nani nani wengi, lakini fika zamu yake basi akakutwa na hali ambayo mpaka leo hukupata majibu.
Yeah.
Pole sana.
Asante.
Bwana, sisi tuwashukuru wale wote ambao walikuwa na sisi kwenye Instagram package kutoka hapa Dodoma, Tanzania. Mimi naitwa Modizo, behind the camera yuko Mtumbadi Director P. Kwa mengine mengine kibao kuhusiana na Dodoma, endelea kubaki hapo hapo, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, YouTube, pale Facebook tunatumia CMB Bright TV.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.